Ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili. Nitumie wasaa huu kwa mara nyingine tena kukukaribisha kwa furaha kabisa ya kwamba Mungu amekupendelea, ya kwamba Mungu amekutunuku, ya kwamba Mungu amekupa usichokistahili na amechukua ulichokistahili. Amekupa furaha, amechukua huzuni, amekupa afya, amechukua magonjwa na madhaifu. Basi nikukaribisha katika ibada hii ya Morning Glory katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana, nakupenda Mwokozi, rafiki mwaminifu.
Jana tulianza na dhana ya utoaji wa sadaka kama utangulizi tu, na leo nitakwenda kwa kina zaidi. Dhana ya utoaji wa sadaka, understanding the art of giving, kuelewa dhana ya utoaji wa sadaka ili tusikosee katika kutoa kwetu sadaka, kwa sababu mimi na wewe tunakutana na fursa za aina mbalimbali ambazo zinatupa kuwa watoa sadaka. Kwa hiyo ni muhimu ujue kila fursa ikija ya kutoa sadaka ina sababu. Sasa sio kila fursa ikija ni wewe unatakiwa kuhusika. Ni muhimu sana kuuliza fursa ya utoaji wa sadaka ikija mbele yako kama unahusika au uhusiki. Si kila mahali pa kupanda mbegu. Okay? Unatakiwa kuwa na hiyo sensitivity, kusikiliza uongozi wa Roho Mtakatifu kwamba hii fursa ya utoaji wa sadaka iliyopita mbele yangu au niliyoshirikishwa inanihusu au hainihusu. Hatutaki tu kuzikosa zile fursa ambazo tunatakiwa kuzitumia. Maana fursa inayokuhusu wewe ya kutoa sadaka ikipita na usiitumie, hasara inakuwa upande wako, na hatutaki kupata hasara. Kila fursa ya utoaji wa sadaka ambayo Mungu anaileta kwetu ina malengo na makusudi mahususi, na yote ni tofali za kukusaidia kupanda kwenda juu zaidi, katika kustawi zaidi, katika kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye umejiunga leo. Mungu akubariki sana na uwe tangazo kwa watu wengine ili kujiunga katika linki hii ya kanisa la Getsemani Columbus, Ohio, tuweze kujifunza dhana ya utoaji wa sadaka. Huko mbele tutajifunza aina mbalimbali za sadaka, na muda ukitosha tutajifunza nguvu iliyopo katika utoaji sahihi wa sadaka. Nguvu iliyopo katika utoaji sahihi wa sadaka. Okay, jana tulisoma Mwanzo sura ya 4 kwenye utangulizi, habari ya Kaini na Abeli, namna ambavyo Mungu aliwataka wamletee dhabihu au sadaka kwenye madhabahu yake kama kanuni ya wao kufanikiwa kwenye msimu unaofuata. Biblia inasema Kain alikuwa mkulima wa ardhi, alilima mazao, na Abeli alikuwa mfugaji wa wanyama. Kwa hiyo kila mmoja alitakiwa kufanikiwa, kustawi na kuongezeka kwenye eneo lake. Na kanuni mojawapo ya kustawi, kanuni mojawapo ya kufanikiwa na kuongezeka, ya kumultiply na kuwa fruitful kama Mungu alivyoagiza, wawe fruitful na waende kumultiply, wastawi na waende kuzidishwa. Kanuni mojawapo ni ya sadaka. Kuna kanuni zingine kama vile kufanya kazi kwa bidii. Kuna kanuni zingine kama vile kujua karama na vipawa. Ndio maana unaona Abeli anakuwa na sekta ya mifugo, Kaini anakuwa na sekta ya kilimo. Right from the beginning, kutoka kwenye mwanzo kabisa wa maisha ya mwanadamu, Mungu anakuonyesha division of labor. Mungu anakuonyesha mgawanyo wa kazi. Hujaitwa kufanya kila kitu. Okay, nisiende huko. Kwa hiyo unaona kufanikiwa kwako kuna kanuni za kimwili na kuna kanuni za kiroho. Pamoja na kwamba unaweza ukawa na bidii kwenye kanuni za kimwili, kuna kanuni za kiroho ukizikosea hautafanikiwa kimwili katika ngazi au standard uliotakiwa kufanikiwa.
Ili uweze kufanikiwa vizuri katika maisha ya kimwili, kuna involvement ya kanuni za kiroho, kuna kuhusika kwa kanuni za kiroho, maombi, utakatifu, matumizi ya neno la Mungu, sadaka, vita vya kiroho na kadhalika na kadhalika. Sasa unaona Mungu anamwagiza Kaini na Abeli watakachopata kwenye kazi zao za kimwili wachukue sehemu iliyonona, iliyo bora, the first and the best, na wateketeze kwenye madhabahu ya Jehova, madhabahu ya Yehova au ya Yawe. Sasa pointi hiyo tu inakuonyesha kanuni inakuonyesha sadaka ni zaidi ya mchango, kwa sababu wengi tumekuzwa katika uelewa kwamba sadaka ni mchango. Sadaka ni zaidi ya mchango. Kabla sadaka haijawa mchango, kwanza ilikuwa kanuni kwa ajili ya kupata zaidi msimu ujao. Kwa hiyo ningeita mbegu. Na Mungu alitaka sadaka itolewe kutoka kwenye msingi wa ibada. Wapeleke sadaka kwenye madhabahu ya Jehova kama sehemu ya ibada, na hiyo sadaka itakuwa mbegu. Kwa hiyo nianze kwa kutambulisha hizo sura za sadaka. Ziko sura 7 za sadaka. Kutoka kwenye habari ya Kain na Abel unagundua sadaka sio mchango kwanza. Ndio kuna sadaka mchango, lakini kwanza sio sadaka mchango. Kwanza ni ibada, pili ni mbegu. Kama sadaka ni mchango, Kaini na Abeli walipotoa mavuno yao kwa Bwana walikuwa wanachangia nini? Ibada ya kwanza ya familia ya kwanza, ibada ya Adam na Eva haikuwa na mchungaji. Ibada ya kwanza ya familia ya kwanza haikuwa na jengo. Ibada ya kwanza ya familia ya kwanza haikuwa na mikutano ya Injili. Unamhubiri nani duniani? Mko familia moja tu na wote ni waumini wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakukuwa na yatima na wajane, hakukuwa na ujenzi wa kanisa, hakukuwa na mchungaji kwamba wanahitaji kumlipa mshahara. Sasa kwa nini Mungu alitaka sadaka kama sio mchango na hakuna cha kuchangia? Kwa nini Mungu alitaka sadaka? Kwa nini Mungu alitaka sadaka? Tayari hiyo inakufungua macho, tayari hiyo inakufungua moyo. Sadaka sio mchango kwanza. Na hapa naongea kwa msisitizo ili kuvunja hiyo ngome kubwa ambayo mimi na wewe tumekuwa nayo ndani yetu kwenye nafsi zetu kwa muda mrefu kwamba sadaka ni mchango. Kabla sadaka haijawa mchango, sadaka ni ibada. Unapotenga sehemu ya mafanikio yako, sehemu ya mapato yako, sehemu ya mavuno yako, sehemu ya faida yako, sehemu ya mshahara wako, unapotenga sehemu ya ulichopata kwa ajili ya Bwana, kule kuitenga tu kabla hata hujaja madhabahuni, kule kuitenga tu kule kule uliko, labda ni ofisini, labda ni nyumbani, labda ni kazini, labda ni kwenye biashara, kule kule ukasema this belongs to the Lord, hii ni mali ya Bwana, pale umefanya ibada. Sasa ibada ile inakamilika unapokuja kwenye kusanyiko au privately, unaenda madhabahuni, unamshukuru Bwana, unaiweka, unapotea, unatawanyika, ndio inateketea. Kwa hiyo unamwabudu Bwana kwa kumheshimu kwamba yeye ndiye chanzo, yeye ndiyo mpaji, kwa kumtambua kwamba nguvu yangu, afya yangu, akili yangu, moyo wangu unadunda bila betri, moyo wangu unadunda bila chaja, moyo wangu unadunda bila petroli, bila diesel, moyo wangu unadunda bila energy from the solar, moyo wangu unadunda kwa uhai ambao Mungu amenipa, pumzi yake, nguvu yangu, akili yangu, ingia yangu, toka yangu, nimetravel, nimerudi salama, namshukuru Bwana. Nimeapply, nimepata, nimefanikiwa, namshukuru Bwana. Kwa kutambua kwamba Mungu ndiyo chanzo, Kwa kutambua Mungu ndiye chanzo cha mafanikio yako, ndiye mpaji wa vitu vyote, na unatenga sehemu hiyo na kumpa yeye, umemwabudu. Inaitwa kumheshimu Bwana. Kuabudu ni kuheshimu sana, ni kutukuza. Andika Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Umeheshimu, umethamini, umetukuza sana, basi hiyo inaitwa ibada. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na mstari wa 10. Anasema mheshimu Bwana kwa mali zako, mwabudu Bwana kwa mali zako, mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko. Malimbuko ni first fruits. Mazao ya kwanza, mshahara wa kwanza, faida ya kwanza ya mzunguko wa kwanza. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko, na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojaa sana, na mashinikizo yako, yale mavyombo ya kukamulia zabibu, leo tungeita basi friji. Basi friji yako haitakosa juice, friji yako haitakosa divai kwa lugha ya kibiblia, friji yako haitakosa matunda. Status ya friji yako inaonyesha ustawi wako. Friji ikinuna, maana yake mzunguko wa fedha umepungua. Friji ikipendeza mpaka unatamani kupiga picha kwenye friji, basi mambo mazuri, kipato. Okay, kwa hiyo lugha ambayo Mungu anaitumia hapa, anasema ndipo friji yako itakapojaa matunda, zabibu, divai, juisi, kinywaji. Friji yako itajaa nyama, sausage, maziwa, cereals na kadhalika. Utakuwa na plenty. Kwa hiyo kwanza ni kwa kumheshimu Bwana. Halafu Mungu anasema ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu. Utaiona kwenye Walawi sura 26. Walawi sura 26. Ukiniheshimu nitakuheshimu, lakini ukinishika kinyume na mimi nitakushika kinyume. Hiyo ni dhana ya kwanza. Sadaka ni ibada kabla haijawa mchango. You can give just to worship without expecting anything in return. Unaweza ukatoa kwa kuabudu tu, si kwa sababu unatarajia kitu chochote. Unasema tu I love you so much, ninakuheshimu sana, and I love to give, napenda kukupa. Unayempenda, unapenda kutoa, sio lazima upokee chochote kutoka kwake, lakini wewe kuhudumu kwake, to minister unto him or her is your joy. Ni furaha yako kwamba nimempa kwa sababu ninamheshimu, ninamthamini, ninamtukuza, ninampenda. You can give without love, but you cannot love without giving. Unaweza ukatoa bila kupenda, lakini huwezi ukapenda bila kutoa. Kwa kama unampenda Mungu, unamheshimu Mungu, unamwabudu Mungu, utampa hata kama haihusu wewe kupokea chochote kutoka kwake. Lakini tunajua sisi tunapokea vingi kutoka kwake, ndio maana tunampa sehemu ya vile alivyotupa. Na dhana ya pili ya utoaji wa sadaka ni mbegu. Sura ya pili ya utoaji wa sadaka au tafsiri ya pili, sadaka ni nini? Sadaka ni mbegu. Ya kwanza sadaka ni ibada, ya pili sadaka ni mbegu, kwamba unatoa kwa madhumuni ya kupata zaidi kesho na kesho kutwa, ya kupata zaidi kwenye mfumo ujao, kwenye msimu ujao, kwenye mwezi ujao, kwenye wiki ijayo, kupata zaidi kwenye mzunguko unaofuata. Ndio maana Mungu alitaka Kain na Abel watoe sehemu ya mali na mavuno walionayo yalionona kwa Bwana, iwe ufunguo wa kuziambia mbingu na nchi ziwastawishe hao watoto wa Adam na Eva katika shughuli zao na kazi za mikono yao. Kwa hiyo hiyo ni sura ya pili ya utoaji wa sadaka, ni dhana ya pili ya sadaka, inaitwa sadaka mbegu. Utaiona kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 9, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na kuendelea mpaka mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka mstari wa 13, anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na afanye kama alivyokusudia moyoni mwake, sio kwa lazima wala sio kwa huzuni, kwa sababu Mungu anawapenda wale wanaotoa kwa moyo wa ukunjufu. Mstari wa 8 anasema, na mtakuwa na kila riziki na mtakuwa na kila neema, tena mtakuwa nazo kwa wingi, tena mtakuwa nazo kila wakati, sio mwisho wa mwezi tu. Neema itakuwa kwa wingi. Kwanza anasema kila neema, maana yake utakuwa na baraka za aina tofauti tofauti. Halafu anasema kwa wingi, anaongelea kiasi. Halafu anasema timing, kwamba itakuwa sio mwisho wa mwezi tu, yani milango itakuwa mingi na utavuna kwa staili mbalimbali. Huo ni mstari wa 8. Anasema ili mpate kuzidi sana katika ukarimu, muweze kuwasaidia watakatifu wengine mahitaji yao. Ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 11, mkitajirishwa katika vitu vyote, mkapate kuwa na ukarimu unaompa Mungu utukufu. Maana huduma hii ya kuwasaidia wahitaji haikutimiza tu mahitaji yao, bali ilitengeneza shukurani nyingi apewazo Mungu. Kwa hiyo unapompa jirani, unapomsaidia rafiki na ndugu na mpendwa mwenzako, akifunga mlango akamshukuru Mungu, inakuwa ibada kwa Mungu iliyosababishwa na utoaji wako. Kwa Mungu anauliza, hii ibada inatoka kwa nani? Inatoka kwa Mama Kalmanzira, kwa sababu kaka Mwasakafyuka kapeleka pale kilo ya sukari. Mungu anasema mbariki Mwasakafyuka kwa sababu tukimbariki yeye watu wengi wanatushukuru, kwa hiyo ibada inatengenezeka. Kwa hiyo hiyo ni dhana ya pili. Unatoa kwa ajili ya kupata. Apandaye kwa haba na anavuna haba, apandaye kwa ukarimu anavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo unachukua sehemu ya ile uliyopata, unaitoa kama mbegu ili upate zaidi. Yule aliyetoa kama ibada hana nia ya kupata, ingawa atapata, lakini lengo lake sio kupata, lengo lake ni kumpenda zaidi yule aliyempa, Mungu aliyempa. Huyu wa sura ya pili, pamoja na kwamba ndio anaweza kufanya kama ibada, lakini anatoa with a purpose. Makusudi mojawapo makubwa ni apate zaidi, avune zaidi. Hiyo ni dhana ya pili ya utoaji wa sadaka. Naamini umepata kitu cha kukusaidia. Mungu akubariki sana unapoianza siku ya leo. Utembee kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Baraka, ushindi na mafanikio viwe juu yako pia. Tukutane tena kesho katika ibada ya asubuhi, channel hii hii ya Columbus, Ohio, kanisa ya Getsemani, ili tuweze kuendelea kujifunza, tukue na kuongezeka katika kumpenda Mungu kwa mali zetu katika jina la Yesu. Amen.
Mpaka kufika hapo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nipende kuungana na kila mmoja wetu kwa ajili ya kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya utumishi wa Mwalimu Mgisa katika wiki hii, na tunaendelea kubarikiwa, na ni imani yangu kwamba mpaka sasa unaendelea kusikia na kuelewa, lakini pia na kupokea. Basi Mungu aliyetupa neema ya kuwepo katika Morning Glory ya siku ya leo aendelee kutujaza baraka na tumaini katika maisha yetu popote tutakapokuwepo. Na ikiwa kuna jambo lolote gumu ambalo linaendelea katika maisha yako, usiogope kumwambia Mungu, ninahitaji msaada wako. Basi kwa kuwa unamwamini huyu Kristo, pokea baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na iwe hivi sasa na hata milele.